Yako mengi yamefanyika katika kuboresha hii sekta ya kilimo cha kahawa. Moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni hili sasa wakulima wote wa kahawa kuuza bidhaa ya kahawa kwa njia ya mnada. Kwa hakika imefanya mageuzi makubwa sana na wakulima wamekuwa wakipata faida sasa kuliko hasara waliokuwa wanaipata awali kwa njia ile ya butura na magendo mengi. Na wewe mwenyewe Mkuu wa Mkoa umezunguka wilaya zote katika hamasa moja ni kuzuia magendo ya kahawa kwenda nje, kwa sababu inadhoofisha biashara ya Tanzania, inainyima Tanzania mapato, na wakati mwingine hata sisi wananchi wetu wanaendelea kuwa maskini, kwa sababu kutorosha maana yake ni butura ile. Serikali imeweka utaratibu mzuri sana wa kuuza kwa njia ya mnada, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alipokuja mkoa wa Kagera, wakati anafanya compilation hapa Kaitaba, moja ya jambo la msingi ni kufanya biashara ya kahawa kwa njia ya mnada, tofauti na awali ya kilimo mkataba. Unakuta mtu ameingia mkataba na mkulima shambani, kwa hiyo yule aliyeingia mkataba anakuwa na amri kuliko mkulima wa kahawa. Lakini kwa utaratibu huu, bila shaka mkulima anakwenda kuneemeka, serikali inakwenda kupata mapato sahihi, hata takwimu za zao la kahawa zinakwenda kuwa bayana, tofauti na awali takwimu zilikuwa hazieleweki. Kagera tani ngapi tunazalisha hata huwezi kujua, lakini sasa ni rahisi kuweza kujua takwimu sahihi za uzalishaji wa zao la kahawa kwa mkoa wa Kagera.
Mapambano ya bidhaa bandia yana uhusiano wa moja kwa moja na majukumu ya FCC kwa maana mbili. Kwanza, kuwepo kwa bidhaa bandia kwenye uchumi kunaweka mazingira ya ushindani ambayo si sawa dhidi ya bidhaa halali. Pili, bidhaa bandia ni njia ya kumrubuni na kumwadaa mtumiaji, jambo ambalo ni kinyume na sheria zinazomlinda mtumiaji na lile swala la ushindani ambazo zote zinasimamiwa na FCC. Kutokana na kukua kwa teknolojia na utandawazi kumesababisha changamoto kubwa ya ongezeko la bidhaa bandia nchini na duniani kote, hali inayosababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, wamiliki wa vibanda na wazalishaji ambao wameweka nguvu nyingi na rasilimali zao katika kuendeleza viwanda vya Tanzania na kuongeza ajira kwa wananchi. Kwa mantiki hii, mazingira hayo ndiyo yameipa msukumo FCC kuweka utaratibu kuhakikisha kwamba tunaandaa semina za namna hii ili tuweze kujenga uelewa, lakini pamoja na hilo ni kubadilishana uzoefu na vile vile kusikia hata changamoto ambazo wazalishaji au wafanyabiashara wanazipata katika kufanya biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, FCC tuna matarajio ya uhakika kuwa kupitia semina hii wadau wa kahawa watajifunza masuala msingi ambayo watawafanya waone umuhimu wa kuendelea kushirikiana na FCC katika kuhakikisha bidhaa zao zinalindwa dhidi ya wahalifu na watengenezaji wa bidhaa bandia wanaopitia daraja la wamiliki halisi wa bidhaa na kujinufaisha. Lakini na vile vile watakwenda kusikia masuala ya kumlinda mlaji pamoja na wajibu wao katika swala zima la kumlinda mlaji katika sekta hiyo ya kahawa, lakini na vile vile swala zima la kukuza na kulinda ushindani wa kibiashara sokoni.
Tukiyaelewa vizuri na tukazielewa vizuri sheria hizi ambazo zitafundishwa leo, manake ni kwamba tija ya zao hili litaendelea kuonekana kila siku. Na kwa kweli hapa ni washukuru sana ndugu zetu wa bodi kwa namna ambavyo pia mmeendelea kuboresha bei za zao hili kwa ujumla wake. Wetu mkuu wa FCC, watu hawa walioko hapa ni uwakilishi tu, na kwamba wao sasa ndio watakao kwenda kuwa committed zaidi katika kuhakikisha kwamba maarifa haya tunayoyapata yanafika mpaka kwenye ngazi za chini. Ni matarajio yangu kuwa semina leo itawanufaisha, na hivyo nitoe rai kwa taasisi na asasi pamoja na wananchi wengine wanaojihusisha na masuala ya ushindani, basi kujenga utamaduni wa kutafuta elimu kwa kina kutoka FCC. Idara hizi ni pamoja na kama SIDO, TBS wenyewe, wenzetu wa BRELA na wengine, kwamba wenzetu FCC na mpaka sasa ni kwamba wameamua Kuanza kufungua ofisi za kanda. Kwa hiyo maana yake wanazidi kumfuata mtu katika mazingira yake. Na hapa maana yake kuna ofisi ambayo itaanza kuoperate pale Mwanza ambayo itahudumia hii Lake Zone kwa ujumla wake. Na mwisho wa siku inawezekana pia kwa umadhubuti na kwa umuhimu wa mazao yetu pengine wakaja akafika mpaka huko ofisi ndogo. Haya ni maombi madogo madogo kwa mkurugenzi wetu kwa sababu yuko hapa leo. Hivyo basi kupitia semina hii nitoe maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri zetu katika mkoa wetu wa Kagera kuhakikisha mnayabaini makundi au vikundi vinavyojihusisha na uzalishaji mali mkoani kwetu na vinavyohudumiwa na serikali kupitia halmashauri zenu. Na kwa mantiki hiyo, katibu tawala, kwa kuwa uko hapa, ili liwe ni agizo pia kwa wakurugenzi wetu kwamba wahakikishe haya yote yanafanyika ili mwisho wa siku kulinda bidhaa ya mlaji, kwa sababu tunazungumzia kahawa ya hapa kwetu yenye ubora mzuri, lakini michakato ya kuivuna, ya kuianika, sio ya kuikaanga mpaka kuja kutoa zao lenyewe inawezekana ikawa bado ni mchakato wa kizamani ambao walaji wanaiacha kahawa yetu wanakwenda kutumia kahawa nyingine, na kwa mantikio sasa hata kwenye ushindani tu kahawa yetu inaelemewa. Maana yake ni kwamba kahawa za wenzetu ndio zinakuwa ziko juu. Implication yake katika uchumi ni kwamba uchumi wa wenzetu ndio utakuwa kuliko uchumi wetu sisi kwenye category hii au kwenye aspect ya kahawa. Na katika hili hili nadhani kama sikosei, mapato yanayotokana na kahawa kwenye ile cess kwa halmashauri nadhani 20% inahitajika kurudi tena kwa wakulima ili kukuza thamani ya hilo zao. Kwa mfano pale Kyerwa mpaka sasa hivi wameshakusanya kama milioni 900 nadhani, kama milioni 995 inakwenda kwenye bilioni. Manake ukifanya computation hapo, compute 20% inabidi narudi. Narudije? Ndio sasa tunasema na wao lazima wawe wadau wa kuzalisha miche. Sasa wenzetu wa FCC manake wanachozungumzia bidhaa bandia, ukiwa na hawa watu wanaozalisha miche bora, maana yake ni kwamba wenzetu wanazungumzia sasa kudhibiti watu wanaoleta miche bandia, kudhibiti wenzetu wanaoleta mbegu bandia, kudhibiti wenzetu na vitu vingine vya namna hiyo, lakini pia hata wanaotumia majina mengine wakati bidhaa yake haijasajiliwa au vitu vingine vya namna hiyo.